Steji sasa anayoendelea kuipitia dada yetu Zuchu ni kama anajilazimisha. Familia haimtaki, lakini yeye bado anamtaka mwanaume, kwa sababu vitu viko wazi, moment ziko wazi. Yani wakina Esma, wakina mama Dangote wote wamekuwa wakijitenga na kujiweka mbali sana na dada yetu Zuhura. Imagine mtu tayari ameshakuwa ni mke halali kabisa wa Diamond, lakini mama Dangote anachukua nafasi ya kuonyesha mapenzi ya kweli kwa Tanasha Donna ambaye tayari Diamond amesha achana naye. Sasa picha iko wazi kwa mfano huo, na kwa hicho ambacho kimeweza kujitokeza kiko wazi, kwa sababu imefikia hatua mpaka watu wa karibu wa Zuchu wameona kwamba waseme ukweli, wakina Juma Lokole, wakina Uncle T na baadhi ya watu mbalimbali, kwamba kwa stage ambayo Zuchu ataendelea kufosi na kung'ang'ania mapenzi ya Diamond ni sawasawa na kazi bure. Familia haimtaki, na kama unavyojua familia imejaa nongwa, imejaa masimango, mambo ni mengi sana yanayoendelea kwenye familia ya mama Dangote. Kwa hiyo ni vyema na itakuwa ni vizuri sana kipindi ambacho hiki kigumu kwa upande wake Zuchu, na ndio maana sasa hivi unaweza ukawa unajiuliza kwa nini kama Zuchu kwenye maisha ya kimitandao ni kama amesizi, yani kutokana pia na moment ambazo amekuwa akikutana nazo, na hata ukiangalia matukio anayopigwa nayo, yani hebu achana na matukio anayopigwa ukweni, lakini matukio anayopigwa nayo kwa Diamond mwenyewe ni matukio tosha kwamba pia Zuchu ni king'ang'a tena Pro Max. Yani kashapigwa matukio na Fantana na Rita, na kwa hivi sasa pia kuna mwanamke ambaye Diamond anatembea naye ni kutokea nchini Nigeria, Modo ambaye anaitwa Gabi. Sasa ni matukio mengi ambayo Zuchu anapigwa, lakini still bado anashindwa kujiongeza. Sasa tukienda pia matukio ya ukweni, unaona kabisa kwamba Zuchu anafosi kuendelea kubakia kwenye familia ya mama Dangote, lakini wao kama wao wameshakata kamba, hawamtaki, hawampendi, hawaonyeshi ushirikiano wa aina yoyote. Na ndio maana sasa hivi Zuchu hata awe na jambo gani, liwe ni jambo zuri, liwe jambo baya, lakini huwezi ukaona comment ama ushauri ama pia ushirikiano wa Esma ama ushirikiano wa mama Dangote. Kwa hiyo kwa sasa wamejitenga kwamba Zuchu afanye maisha yake, yani awe na shughuli, awe na jambo lolote, huwezi ukamwona mama Dangote. Na ndio maana kiuhalisia hata kwenye kile kibao kata cha Zuchu huwezi ukamwona Esma, huo ni uhalisia. Huwezi ukamwona mama Dangote akisapoti jambo lolote. Lakini hebu angalia upande wa Tanasha Donna ambavyo anapendwa na mama Dangote, sio kupewa zawadi, sio kufanyiwa surprise mbalimbali, lakini ukaribu tu ambao unaonyeshewa moja kwa moja, tabasamu analopewa Tanasha Donna na tabasamu analopewa Zuchu ni vitu viwili tofauti. So ifikie hatua na wakati kwamba Zuchu tu inabidi afanye maamuzi ya kuachana na familia ya mama Dangote. Kusema kweli anajisumbua bure, hakuna kitakachoweza kuendelea kwenye familia hiyo ambayo kwa sasa inamchukia na haimtaki kabisa kuendelea kubakia katika familia hiyo.